Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, karibuni tena kwa tafakari ya kipindi hiki cha Kwaresma. Na leo nimechagua somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 25 aya 24 mpaka 34. Nitasoma. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele. Wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake unamshika Esau kisigino. Akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani. Na Yakobo alikuwa mtu mtulivu, mwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala, akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, karibuni tena katika kipindi chetu cha Kwaresma. Leo naomba kama nilivyosema, tutafakari juu ya kutambua kishawishi kinachoweza kukuangusha. Kishawishi. Na tumesoma kitabu cha Mwanzo sura ya 25 aya ya 24 mpaka 34, na tumesikia habari juu ya Esau na Yakobo, watoto wa Isaka na mama Rebeka. Katika somo hili tunakutana na habari za kuzaliwa mapacha maarufu wa taifa la Israeli, Yakobo na Esau. Esau alikuwa mkubwa, mzaliwa wa kwanza. Yakobo alikuwa mdogo, lakini kwa udogo wake alikuwa mwerevu na mwenye hekima zaidi kuliko Esau kaka yake. Esau alikuwa na nguvu nyingi na ushujaa, lakini alikuwa mtu wa kufanya maamuzi kwa haraka mno. Kutokana na tabia yake ya kukosa uvumilivu na kwenda kwa haraka haraka au papara papara, alijikuta akipoteza haki yake ya uzao wa kwanza. Na aliipoteza vipi haki hiyo? Tumesikia katika somo letu, kwa kuiuza kwa mchuzi wa dengu, njaa. Alikuwa na njaa kubwa sana, alishindwa kuvumilia na kuishia kupoteza haki yake ya uzao wa kwanza. Esau hakutambua umuhimu wa haki hii ya uzao wa kwanza. Aliona kama kitu cha kawaida sana. Wakati Yakobo anaitamani, yeye akasema hii sio kitu bwana, mimi nimeshazaliwa wa kwanza, inatosha tu. Hakuihangaikia wala kuitunza. Hii ilimgharimu Esau, kwani baada ya kuiuza haki hii mambo yalianza kumbadilikia. Kwanza baba yake alipotaka kumbariki Esau, alijikuta akimbariki Yakobo badala ya Esau. Nataka kusoma vizuri, soma Mwanzo sura 27 utaona vizuri pale. Na hata baada ya kuiuza haki yake ya uzao wa kwanza namna hii na kusababisha baraka zake zianze kumgeukia Yakobo, cha kushangaza ni kwamba hata baba yao hakumuonea Esau uchungu. Mara moja aliungana na Yakobo kiasi kwamba Esau akakasirika na kuishia kumuona hata baba yake na mama yake kwamba ni adui zake. Kwa nini?
Kwa sababu waliungana na Yakobo na haki ya uzao wa kwanza ilikuwa imekwisha potea kutoka kwa Esau. Ndugu zangu, haki ya uzao wa kwanza kwa Esau ilimaanisha kitu kikubwa sana. Kwanza, yeye ndiye aliyepaswa aendeleze kizazi cha Isaka baba yake. Badala yake Yakobo ndiye aliyeendeleza kizazi cha Isaya babaye. Pili, Esau kwa uzao wa Ibrahimu alikuja kuonekana kama mtu wa mataifa. Wao waliitwa Edomu, na watu wa Edomu kwenye Biblia walionekana kama maadui wa Israeli. Hawatajwi kama ndugu wa Israeli, bali ni adui. Yote haya yalitokea kwa sababu Esau alileta baba yao. Esau alichezea haki yake ya uzao wa kwanza, akashindwa kuvumilia, ameshindwa, njaa imemfanya auze haki ya uzao wake wa kwanza. Na Esau pia inasemekana yeye pia alioa wanawake wa nchi tofauti kiasi ambacho hata mama yake hakumpenda. Ndio maana unaona hata Yakobo alikuwa anapendwa sana na mama, na ndio maana hata mama akafanya mpango mpaka Yakobo akachukua ile nafasi ya uzao wa kwanza, ile baraka. Baada ya kwenda kwa baba yake Isaka, Isaka alikuta tayari ameshabariki Yakobo. Esau anakuja anakuta tayari ameshabarikiwa. Kwa hiyo tunaweza tukaona pia hata amri ya 4 hapa inafanya kazi kwamba ukiwaheshimu baba na mama unapata heri na baraka. Esau alishindwa kupata baraka kwa sababu hakumtii mama yake. Na tunaambiwa kwamba alioa wanawake wa tofauti ambao walikuja kumtesa hata mama hata kuacha baraka. Na Edomu, tunasikia Edomu ni kule alikotokea pia mfalme Herode ambaye alitaka kumwangamiza Yesu. Na tunasikia hata kwa siku hizi kwamba Edomu imelaaniwa na hata hakuna watu wanaoishi huko Edomu. Ndugu zangu, Yesu alikuwa tofauti na Esau. Yesu, unasikia mara nyingi tunasema Yesu mzaliwa wa mzao wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Yesu alipozaliwa, Yesu alipotoka katika alipotoka kufunga siku 40, aliona njaa. Akiwa na njaa, yeye hakukubali kupoteza haki yake ya kuwa mzaliwa wa kwanza pale shetani alipokuja kumjaribu. Anakuja anamwambia ageuze mawe yawe mkate. Yesu anakataa. Yesu kwanza kile kishawishi anajua kabisa shetani ameweka ujanja, kama wewe ni mwana wa Mungu. Ina maana Yesu kana kama vile Yesu hajui kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Shetani ni mjanja kweli, kama wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe yawe mkate. Yesu anajua kabisa yeye ni mwana wa Mungu, na hata kama angebadilisha yale mawe, hata shetani asingebadilisha ile hali yake, asingekuwa hata mwema zaidi. Yesu anatambua kwamba ule ulikuwa ni mtego, na Yesu hakukubali. Na kwa kutokubali kwa Yesu, Yesu anafanya hata wale wafuasi wake wa baadaye wanapata baraka. Lakini kwa kupoteza uzaliwa wa kwanza, yeye Esau alifanya hata Edomu imelaaniwa kwa sababu tu ile baraka ya kwanza imepotea. Lakini Yesu alikuwa na njaa tena ya siku 40, hakukubali shetani amwangushe. Lakini Esau anakuja kuuza nafasi yake ya uzao wa kwanza kwa mchuzi tu wa dengu tu, njaa, tumbo. Ndugu zangu, hata sisi tuangalie, wakati mwingine tunaweza kuuza utu wetu, hata heshima yetu kwa sababu ya njaa. Ni vizuri ujiangalie vizuri. Sisi tujiulize, haki yetu ya uzao wa kwanza ni ipi? Ndugu zangu, haki yetu ya uzao wa kwanza ni imani yetu, ndio Ukristo wetu, ndio ubatizo wetu. Hii ndio haki yetu ya uzao wa kwanza. Hivyo kuwa makini na yeyote anayetaka uukane Ukristo wako, ubatizo wako, huyo atakuachia, ataichukua haki yako ya uzalio wa kwanza. Ukiona mtu anakukataza usivae rozari, anakuondolea ile haki yako ya kukaa ya uzaliwa wa kwanza. Au mtu anakuambia njoo kwa ajili, lakini badilisha dini, anataka upoteze kwanza ile hali yako ya uzao wa kwanza. Ndugu zangu, sisi tusikubali. Watajitokeza watu wanaokuambia kwamba hawataki uvae rozari au kusali wakati wa kazi, au ikifika sehemu usiongee labda maneno fulani, watakwambia uvue rozari, weka pembeni. Watu hawa ujue kabisa wanakufanya upoteze haki yako kama mzaliwa wa kwanza wa Kristo. Kuwa makini na yeyote anayekuambia mambo kama hayo. Kwa upande wa Esau, Yakobo alichukua haki yake ya uzao wa kwanza na akaitumia vizuri. Yeye akaitumia kuendeleza kizazi cha Isaka babaye. Ni kana kwamba alifanya ile kazi ambayo Esau alikuwa ameahidiwa kuifanya. Tena aliifanya kwa wema na uzuri zaidi.
Lakini kipindi hiki anayekuambia uache haki yako ya uzao wa kwanza, mara nyingi unakuta anakulenga ili uende kwa shetani. Lengo lake ni aeneze utawala wa shetani. Lengo la Yakobo hakuchukua ili pengine amtese Esau afanye nini, alichukua ili amsaidie kaka yake kuendeleza ule uzao wa baba yake. Siku hizi wapo wanaopinga nembo za Yesu. Nembo za Yesu zimekuwa tishio kwa baadhi ya watu. Siku hizi nembo zinazoshamiri ni za mafuvu. Unakuta kijana amevaa mafuvu fuvu, au pengine amevaa sijui cheni ameweka na jino la nguruwe. Wewe umegombolewa na jino la nguruwe. Msalaba hutaki kuvaa. Chumbani kwako umeweka picha gani? Unashangaa tu umeweka kidada sijui kimekaa hivi kimejikunja, ndio kile. Weka picha ya Yesu bwana. Hiyo ndio inakuonyesha kwamba wewe ni huko umepigwa chapa ya Kristo. Ndugu zangu, sisi tusiwe watu pengine tunabeba picha za wasanii, tunakataa. Tukivaa rozari tunaonekana kama ni sio, hatujaendelea sana. Watu wanatucheka. Wale waliovaa cheni ndefu, mwingine wanajikunja kama vile wafikiri sijui ni dume la ng'ombe limefungwa. Unaona wanafikiri basi huo ndio ujanja. Lakini kweli sisi vaa rozari, bora uonekane mjinga wa Yesu kuliko uonekane mjanja wa shetani. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kristo, lazima tuwe makini, tusipoteze haki yetu ya uzao wa kwanza kwa kufuatafuata tu mambo ya dunia. Wakristo lazima tujifunze kuvaa nembo za Kristo. Ndicho kiashirio cha uzao wetu wa kwanza, ni haki yetu ya uzao wa kwanza. Anayefanikiwa kufanya hivi kwa kweli safi, anamwakilisha Yesu vizuri. Vaa msalaba wako, usiogope. Anayekufanya uone aibu kuvaa rozari, ati akikuona wewe wakati mwingine anakuona wewe ni mnafiki, usiogope, bora uonekane mnafiki kwa ajili ya Mungu. Au kuibii kitu. Na wala unajua raha moja ni kwamba hakuna mtu anaweza kusaidia kutenda dhambi. Hiyo ndio hiyo. Ni kama maji, hakuna mtu anaweza kusaidia kunywa maji. Kwa hiyo dhambi inatendwa na mtu mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tupende nembo zetu za Kikristo, tuzivae na tufurahie nembo zetu. Kitu kingine, sisi tukiwa kama Wakristo lazima tujifunze kuvumilia. Kuona njaa na tamaa mara nyingi zimetunyima mengi. Wapo kati yetu tumekubali kuajiriwa kwenye kampuni mbaya zenye kukubali kutoa mimba. Tunatafuta faida yetu tu. Tunatafuta tumbo letu tu lijae. Hii ni mbaya. Lazima kufikiria hivi vitu tunavyopewa havina athari kweli? Au pengine hii njaa siwezi kuvumilia kweli nikaokoka hiki kitu fulani. Wengine hata tukienda tunapoteza hadhi yetu. Unakaribishwa kwenye sherehe. Karibishwa kwenye sherehe tu ashumu, unakaribishwa kwenye sherehe. Unaangalia unaona kabisa ulevi unakufanya yani ule utu wako kabisa unapotea kabisa, unapotea. Unashangaa bia zinaletwa, unaziwinda tu, macho yako yote unakunywa, lakini bia, macho yako yote tu yako kwenye bia tu, unaangalia tu yani unaziwinda bia zote mpaka ziishe. Unaingia vizuri, jamani tumsifu Yesu Kristo. Lakini ukinywa bia moja, ya pili, ya tatu, unaanza kuongea hovyo. Angalia, bia isikufanye bwana upoteze utu wako, upoteze ule heshima yako. Vitu hivyo vidogo vidogo, tumbo hilo, tumbo. Hata wakati mwingine chakula ukienda kupakua, pakua hata kidogo basi. Pakua kidogo ukijua kwamba yani wanasema ukipakua uwe na side mirror, ujue wenzako huku nyuma wanakuja, na kama unajua wenzako wanakuja basi uwe na huruma. Ndio maana ukipakua kingi hata katika kutembea utembei kwa raha, unajua kwa sababu ni kama vile umeiba cha mtu, wewe unakuwa unatembea ukiwa unaona aibu. Lakini ukipakua kidogo, unatembea kwa raha, wala nani kwa nani anakuuliza, unatembea kwa maringo kwa sababu hujaiba cha mtu, unaona. Kwa hiyo ndugu zangu, tusipoteze utu wetu kwa vitu vidogo vidogo. Njaa imeshindwa imewafanya mpaka vibinti vimejikuta vimepata mimba kwa sababu chips, umeshindwa kuvumilia, rudi nyumbani hata ukale basi hata makande basi, hata makande au pengine wachaga sio ngararimu kale ngararimu tatieleweke. Lakini unaenda kula chips huko, unarudi huko, malaika Bwana kampasha habari Maria tayari. Kwa ndugu zangu, tuangalie, tuwe makini kidogo. Esau alipoteza haki yake ya uzao wa kwanza kwa ujinga, na ndiyo maana hata baba yake na mama yake hawakumuonea huruma. Nawe utambue kwamba ukishatanguliza tamaa hakuna atakaye kuonea huruma. Utaishia kulalamika wewe mwenyewe tu, hata baba yako atakupinga tu. Hivyo ujue kwamba mambo ya dunia yanapita, ni ya muda tu. Acha ulafi, kula kiasi, kuwa na kiasi hata katika kuongea.
Usiongee kila kitu kitoke, kuwa na kiasi. Kuna wakati mwingine, ndio maana kuna mwanafalsafa mmoja wa Kijerumani Wittgenstein anasema, if you don't have anything to say, keep your mouth shut. Kama una kitu cha kusema kaa kimya. Ukimya huyu mtu. Wakati mwingine tumejikuta walafi pia wa kuongea mno. Tunaongea kupita kiasi na tunajikuta tunakosea. Na nafikiri Yoshua bin Sira anasema ukiongea sana ni rahisi kutenda dhambi. Ndugu zangu, sisi pia tujifunze kutokuongea sana. Itatusaidia pia kuhifadhi utu wetu na tena haki yetu ya kuwa kama Wakristo safi wanaojifahamu, itatusaidia pia. Pia ni vizuri ujiulize, ni nyakati zipi uliwahi kuiuza haki yako hii? Ni nyakati zipi? Labda ulipofukuzwa kazi. Pengine wengi wetu tunapofukuzwa kazi huwa tunafanya mambo ya ajabu. Unashangaa unaanza kuhangaika, unauza haki yako ya kuwa Mkristo, imani yako unaisahau, unaanza kuhangaika kwa mganga. Nataka nimchezee bosi wangu mpaka network ikatika nirudishe kazini. Angalie, utapoteza haki yako. Unasumbuka pengine wakati ukiwa kwenye ndoa, pengine unaona wewe na mume wako pengine hali sio nzuri tena sana. Unashangaa mama sasa, sasa hivi mapenzi yamepungua. Ngoja niende nikahangaike kwa mganga. Unaenda kule kwa mganga unapewa huko sijui manyoya sijui ya nini, wengine anaambia nenda kaoge, ukishaoga yale maji uliyo yaogea nenda ukapigie chakula umpe mume wako ili ndio mapenzi yatarudi. Wewe nakwambia haya yote yatakusumbua tu, yatakutesa na mwishoni utapoteza utu wako na utajikuta yani umefanya vitu vya ajabu. Wengine wanaenda wanachanjwa mgongoni mpaka wanapoteza ile haki, ule usura yao nzuri. Wengine tushukuru Mungu kwamba tunavaa nguo wote. Ingekuwa tunaacha vifua wazi, ungeona wengine tuna migongo yetu pengine kama ya kenge fulani. Basi ndugu zangu, tuangalie ni mambo gani yanayotufanya sisi tupoteze haki yetu ya uzaliwa wa kwanza. Katika maisha tunaweza kujikuta tunashindwa na wadogo. Unaweza kukuta unashindwa na mtu wa darasa la 7 na wewe una degree. Lazima ujiulize, je, ni wapi nilipo iachia haki yangu ya kisomo? Kuna wenye kisomo lakini maneno yao ni mengi. Ukiwaambia wafanye biashara au wajenge nyumba, kazi yao ni kuongea tu vitu visivyokuwako. Sasa hawa ni kwamba walipoteza haki yao ya kwanza na kuanza kujivuna. Majivuno ndio yalikuwa chanzo cha wao kupoteza haki yao ya uzaliwa wa kwanza. Angalia vizuri, unaweza kuwa na degree ukiwa na nini, lakini kama una unyenyekevu haitakufaidia kitu. Utashangaa unapitwa na wadogo wale wa darasa la kwanza, darasa la 7 walioacha ambao pengine hawakuendelea hata sekondari. Wewe maliza chuo kikuu, unaweza kuja kufanya kazi kwao, kwa sababu pengine ulikuwa unaongea tu hutendi. Unataka sikufanya tu hivi na hivi, wao wanachapa kazi, hawana maneno bana. Kwa hiyo angalia, utaweza kupitwa na watoto na wadogo, wale wadogo kabisa ambao pengine ulikuwa unawadharau, unaona hawafai, wakakupita. Kwa ndugu zangu, kila mmoja leo awe kama Yakobo. Lengo letu liwe ni kutafuta baraka kama alivyofanya Yakobo. Hakuna aliyezaliwa ili awe tu kama zezeta, hamna hata mmoja. Pigana kama Yakobo nawe upate baraka za uzao wa kwanza, la sivyo utaishia kupata vitu vya mwisho mwisho tu. Yakobo alivyoonyesha bidii ya kupata baraka zinazofanana na za uzao wa kwanza ndugu yake manake Esau, hakuna aliyemzuia. Nawe ukitafuta baraka za namna hii, nakwambia hakika utazipata tu. Anayelala kama Esau akifikiri kwamba ati yeye tayari amekwisha zaliwa wa kwanza, kwa hiyo mambo yatakuwa tu hivi hivi, au wale waliozaliwa kwenye familia tajiri, ufikiri mambo yanakuja tu hivi kwa sababu ya utajiri wa baba. Unajua kuna wengine waliozaliwa kwenye nchi ya ahadi, tunasema wale waliozaliwa kwenye utajiri wamezaliwa kwenye nchi ya ahadi, hawajui kabisa wazee wao walipita jangwani wakang'atwa na nyoka na nini, wakateseka kule, wakahangaika mpaka wakafika nchi ya ahadi. Wapo waliozaliwa kwenye familia bora. Pigana ndugu yangu, acha kutegemea mali za baba yako, usifikiri kwamba hizo zitakufaidia. Lazima uhangaike. Pigana, usifikiri tu kwa sababu tu upo kwenye nyumba ya baba yako basi zile mali zitaendelea kukuwepo tu automatically. Unajua watu wengi unakuta ni matajiri wanarudi maskini kwa sababu wale watoto waliozaliwa hawawezaki kuendeleza kile alicho, unakuta si wapiganaji kama baba yao. Kwa hiyo unashangaa tu baba yao akifa siku mbili wanatumia mali zilizobaki, kwisha wanabaki tena kuwa omba omba. Na hakuna kitu kibaya kama vile unakuta wewe ni tajiri alafu unarudi kuwa maskini. Unajua hata mwili wakati ukiwa una ajira unakuta mwili ni mnene, unavaa koti fulani hivi safi. Lakini ukifukuzwa au ukipoteza au ukirudi kwenye umaskini unashangaa hata ile koti uliokuwa unavaa yaani hata alikutoshi. Unashangaa unavaa koti unalipeleka mpaka huko, yaani hata suruali yenyewe inakataa, unabidi uikunje kunje, yaani ndio aibu yenyewe hiyo. Kwa ndugu zangu, sisi tupigane, tutafute haki yetu, Ukristo wetu tuulinde kwa namna yoyote ile.
Basi asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki na kuwatunza. Amen.